Viazi vimeorodheshwa vya pili miongoni mwa vyakula vinavyopendwa na Wakenya baada ya mahindi humu nchini. Hata hivyo, kuna ugonjwa hatari uitwao late blight ambao usipotibiwa husababisha hasara kubwa ya kiuchumi na uhaba wa chakula. Lakini matumaini yanachipuka kupitia sayansi. Rosa Guto anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu, Mkenya mmoja hula zaidi ya kilo 40 za viazi mbatata kwa mwaka. Viazi hivi ni zao la pili muhimu nchini baada ya mahindi. Hata hivyo, zao hili muhimu limeathiriwa na ugonjwa kwa miaka mingi sasa, ugonjwa ambao huathiri majani na mizizi ya mmea huu. Ugonjwa huu huenea kwa haraka mashambani na unaweza kuharibu mazao yote usipodhibitiwa. Tatizo hili sugu lilipata umaarufu wakati wa njaa ya viazi nchini Ireland mwaka wa 1840. Licha ya hatari hii, kuna mwanga wa matumaini kwa wakulima. Watafiti kutoka shirika la utafiti wa kilimo na mifugo Kenya, yani KALRO, wanakamilisha utafiti wa viazi vilivyoboreshwa kisayansi, yani GMO, vinavyoweza kustahimili ugonjwa huo. Mradi huu uliojaribiwa mara kadhaa unahusisha kuingiza jeni kutoka kwa aina ya viazi pori vinavyostahimili ugonjwa huo hadi kwa aina ya viazi vya Kenya.
To have to be able to control the disease, the farmers continuously have to rely on fungicides, which are costly, which have also health and environmental implications if they are not used appropriately. And so as KALRO, we deliver numerous tools available to make them available to the farmer to increase the basket of choices. Among the available options, we have, in addition, provided the biotechnology derived approaches. We have now a biotechnology potato variety that is under development at quite advanced stages now. We have gone through the proof of concept. The potato carries genes for resistance, complete resistance to potato blight. So when it is used to grow in the field by farmers, the farmers will now have no need to spray this particular potato variety.
Kuhusu iwapo viazi hivyo vinapatikana kwa mashirika binafsi, Daktari Nyongesa anasema kuwa KALRO ina makubaliano ya utoaji wa leseni isiyo ya kipekee kwa kampuni na mashirika yanayopania kuendeleza chakula kisaki.
It will be licensed to the seed companies to commercialize this so that it is available to, I mean, the seed is available to farmers who may demand them for growing. So it will not be exclusively licensed.
Daktari Miriam Mbiu, ambaye ni mtaalamu wa utafiti wa kilimo, anasema viazi hivyo vimewekwa viini vinavyotoa kinga dhidi ya ugonjwa huo.
We have been able to come up with a potato through the lab methods where we have been able to harvest genes of resistance from the potato wild relatives, and we have inserted into our local varieties. Some of the local varieties that we have been able to insert our genes of resistance that confers late blight resistance is a variety that is popularly known, Shangi. We have inserted this resistance gene into our variety called Asante. We have inserted this gene into a potato that we call Tigoni.
Daktari Mbiu anaongeza kuwa waliendeleza majaribio mashambani kwa misimu miwili katika maeneo matatu tofauti ya kijiografia. Maeneo haya ni kaunti ya Kiambu, Nyandarua na Nakuru. Mbali na kinga dhidi ya ugonjwa huu, kuna tofauti gani kati ya viazi visaki au GMO na vile vya kawaida?
These varieties are not different from the other. In terms of proteins, carbohydrates, the phenolic compounds, we were able to test about 13 of those nutrition composition. In terms of the agronomic data, that includes the vegetative and also the tubers, we were able to find out the non-transformed varieties and transformed variety, they were not different from each other.
Mbinu gani hutumika kabla ya kuidhinisha vyakula kama hivi?
Once the technology is developed in the lab, which we did more than 3 years ago, it goes through the phase of proving the concept.
making sure that it works.
Majaribio hufanyika kwenye mashamba maalum yaliyodhibitiwa na shirika la NBA, lakini yanaendeshwa na watafiti. Baada ya kumaliza majaribio haya ya awali, husubiri idhini. Baada ya idhini, kuna ushirikishwaji wa umma. Baadaye, watafiti huruhusiwa kuendesha majaribio ya vigezo vya kitaifa katika maeneo mbalimbali nchini ambako viazi hukuzwa.
We are hoping and looking to do this in 6 locations in major potato growing areas, so that we are now coming closer to where the farmers will interact with this potato variety.
Majaribio haya yanadhibitiwa na taasisi nyingine za kiserikali, ikiwa ni huduma ya ukaguzi wa afya ya mimea ya Kenya, yani KEPHIS. Mara takwimu za majaribio hayo itakapokusanywa na kupitiwa, ndipo mapendekezo ya uidhinishaji yatatolewa. Wanasayansi wanasema wanaweza kutumia uhandisi wa kijeni, matokeo yakiwa GMO, au kutumia mbinu za kisasa kama uhariri wa jeni au chembechembe za kiumbe au mmea. Kwa lugha rahisi, GMO ni kuongeza jeni kutoka kwa spishi nyingine, kama kuongeza kiungo kipya kwenye chakula. Uhariri wa jeni ni kuondoa au kurekebisha sehemu ya jeni ndani ya spishi ile ile, kama kuondoa sukari kwenye mkate. Mjadala wa GMO umekuwa mahakamani kwa muda. Mwaka 2012 kulikuwa na marufuku ya uagizaji na upandaji wa vyakula kisaki. Mwaka 2019 marufuku hiyo iliondolewa kidogo ili kuruhusu pamba aina ya BT. Mwaka 2022 baraza la mawaziri liliondoa marufuku. Mwaka 2023 mchakato wa kusambaza GMO ulisitishwa kwa muda. Oktoba mwaka 2023 na Novemba mwaka 2024 mahakama zilikubaliana na uamuzi huo. Tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2025 mahakama ya rufaa iliondoa uamuzi wa awali, marufuku ikaondolewa rasmi. Katika tamasha la kitaifa la utafiti nchini Kenya uliofanyika mnamo Agosti 18 katika kaunti ya Nakuru, katibu wa kudumu wa sayansi, utafiti na ubunifu Profesa Shaukat Abdul Razak alisisitiza kuwa kuna wengi wamepotoshwa na taarifa zinazosahihi kuhusu masuala ya GMO au vyakula vya kisaki.
It is unacceptable 60 plus years after independence, we are not self-sufficient in food. It is unacceptable. And that's why there is a solution. The solution is to embrace science, technology, and innovation, and be able to produce what we love most, and be able to safeguard and protect it under food safety and food security. It is unacceptable that whatever we produce, 30 to 40% goes to waste because of post-harvest losses. Yet we have a technology. You can be able to attack and be able to preserve feed, for example, food, by using electron beam.
Joseph Makilap, ambaye ni mwanachama wa kamati ya bunge ya elimu na utafiti, alisisitiza umuhimu wa kulinda watafiti walio nchini.
For example, the BT cotton in this country is a product of research. I come from a place where BT cotton is grown. It will bring the necessary revolution in that industry so that we don't rely on mitumba and other things. We should be able to manufacture things from our country because we are cotton producing country.
Ni wazi kuwa Kenya inakabiliwa na changamoto za usalama wa chakula na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, ubunifu na ukumbatiaji wa njia za kisasa ndilo jambo mwafaka kujinasua kutokana na upungufu wa chakula. Sayansi kama vile ilivyotumiwa katika viazi hivi vilivyoboreshwa huenda ikawa suluhu ya kudumu. Agutu Rosa, KTN.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Ziwa Baringo.